Yetu. Kwa hiyo ikija hela nzuri mezani ambayo sisi tunaona hii inatufaa, tunaweza kumuuza mchezaji. Si mara ya kwanza kufanya hivyo. Kwa watu wa karibu, milango iko wazi, karibuni.
Kwa Simba wasijivutevute waje mapema hapo, Yanga wasijivutevute waje mapema, milango iko wazi, ni pesa zao tu.
Bakari Msimu anaenda wapi?
Sawa, kabla sijakwambia naenda wapi. Najua kwenye mitandao ya kijamii unatembea tembea sana huko. Hujasikia tetesi za Bakari Msimu kwamba anaweza kajiunga na Simba, Yanga anamhitaji? Hujasikia hizo taarifa?
Timu kubwa kuhusishwa na tetesi ni kawaida, lakini pia mchezaji mwenye kiwango kizuri kama Bakari Msimu kuhusishwa na timu nyingi ni kawaida. Nakupa reference tu, dirisha dogo alihusishwa na baadhi ya timu pia, lakini haikuwa. Dirisha lililopita kubwa pia alihusishwa na hizo timu nazozungumza, lakini haikuwa. Kwa sawa sawa, kwa sijui nyinyi.
Tuko fresh kabisa. Nikasema ngoja nimtafute Diego Hussein Mchomvu, afisa habari wa Coastal Union, tupige pige story kidogo.
Niambie ndugu yangu.
Vipi ratiba yenu? Timu imepumzika au bado inaendelea na ratiba?
Tumetoa mapumziko ya siku 5 kwenye kikosi chetu Lugano baada ya kumaliza mchezo wa mwisho uliochezwa kwenye dimba la CCM Mkwakwani dhidi ya Mashujaa.
Ndio.
Mwalimu alitoa mapumziko ya siku 5 mpaka Jumamosi ya wiki hii. Kwa hivyo timu itaripoti kambini Jumapili na Jumatatu tutaendelea na mazoezi. Mapumziko haya yametolewa kwa sababu kuna michezo mingi tumecheza hivi karibuni ambayo ilikuwa inafuatana fuatana. Kwa hiyo timu imetengeneza fatigue ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo wanahitajika ku relax, kutengeneza miili sasa ili wakirudi waendelee kuwa imara zaidi. Lakini pia sikukuu hii ya Eid al-Adha, wako ambao wameenda kula majumbani mwao wenye imani ya Kiislamu na wengine kwenda kusalimia familia zao.
Okay. Kwa yote katika yote mambo yanaenda vizuri, na katika nafasi mliopo sasa hivi mko comfortable kabisa kwamba mko sehemu salama au kuna wasiwasi na hofu ya kwamba pengine mnaweza mkashuka au mkaingia playoff?
In fact hatuko sehemu mbaya, lakini pia hatuko sehemu salama, lakini pia hatuna wasiwasi wa kushuka. Sio, umeelewa vitu vitatu yote Lugano?
Wala playoff.
Hatuko sehemu mbaya, hatuko sehemu nzuri sana ya kusema tu relax, lakini pia hatuna wasiwasi wa kushuka wala kucheza play, kwa sababu nafasi ya 10 pale kwa alama tulizonazo, turudi na mchezo dhidi ya Namungo ambao pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutapambana ili sio tupate alama tatu kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa nini nasema hatuko sehemu nzuri sana? Kwa sababu points zimeshikana shikana. Kwa hiyo namna ambavyo utalega kidogo ndio ambavyo mwenzako atashinda mchezo atakapochukua alama na kuzidi kujiweka vizuri zaidi. Yaani waliopo kuanzia nafasi ya 9 kushuka chini wote mpaka KMC ambaye anaongoza anashika mkia, kuna uhatari mkubwa hapo sana wa kukaa sehemu mbaya kama hautakuwa makini kucheza michezo yako. Kwa hiyo sisi tunalijua hilo, tunalitambua, ndio maana tuko aware kila mchezo kwetu ni fainali. Kila mechi tunaingia kucheza kama ni mechi ya mwisho ya ligi kuu ambayo itaamua maamuzi yetu ya sisi kuwepo na ligi kuu ya NBC. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, tunajipanga kuchukua alama nyingine kwenye mchezo unaofuata.
Katika mechi ngumu ambazo pengine ziko mbele yenu, ni mechi gani ambayo mnaziona zinaweza zikawa ngumu tofauti na hiyo ambayo umeitaja?
Mechi zote ni ngumu, tuna mechi 5 zimesalia.
Ndio.
Tunacheza na Namungo, tunampata KMC Dar es Salaam, tuna TRA Arusha, tuna Azam nyumbani, tuna Pamba nyumbani. Zote ni mechi ngumu. Hakuna timu ambayo imelegalega hapo. Huyo KMC ambaye anabembea huko chini, maiti anaweza akampigia mtu chafya, mambo yakawa mengi sasa hivi. Unaye Pamba pia ambaye tunamuona anazidi kujipambanua kuhakikisha naye anakaa timu nzuri. The same tuna Namungo. TRA ambaye anazidi kutafuta nafasi za 4 za juu. Kwa hiyo yuko serious. The same to Azam FC. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni zote mechi 5 zilizobaki ni ngumu, ni mechi ambazo tunatakiwa tuwe focus kutafuta alama kuhakikisha sisi tunasimama kwenye malengo yetu na tunafanikiwa.
Yote katika yote, wakati hayo yakizungumzwa, lakini kuna tetesi zinazungumzwa bwana. Bakari Msimu ni mmoja kati ya wachezaji ambao msimu ujao hamtakuwa nao. Pengine taarifa hizi kwenu kama Coastal Union zikoje?
Sasa kutoa taarifa official kuhusu mchezaji wetu, sababu still ni mchezaji wetu. Hatutakuwa naye, anaenda wapi? Muulize anaenda wapi?
Ina maana hizi taarifa hujazisikia, Hussein Mchomvu?
Wewe ndio umenipa. Niambie jana Bakari Msimu anaenda wapi?
Sawa, kabla sijakwambia anaenda wapi.
Najua kwenye mitandao ya kijamii unatembea tembea sana huko. Hujasikia tetesi za Bakari Msimu kwamba anaweza kajiunga na Simba, Yanga anamhitaji? Hujasikia hizo taarifa?
Timu kubwa kuhusishwa na tetesi ni kawaida, lakini pia mchezaji mwenye kiwango kizuri kama Bakari Msimu kuhusishwa na timu nyingi ni kawaida. Nakupa reference, dirisha dogo alihusishwa na baadhi ya timu pia, lakini haikuwa. Dirisha lililopita kubwa pia alihusishwa na hizo timu nazungumza, lakini haikuwa. Kama kuna makubaliano yote yamefanyika ama kuna negotiation tumefanya au tumemuuza au kwenda wapi, nitawaeleza ikifika wakati wake, lakini kwa sasa ifahamike ni mchezaji wa Coastal Union. Ataendelea kuitumikia Coastal Union mpaka pale ambapo tutatoa taarifa rasmi ya kumtoa, kama ambavyo tuliwauza wengine ambao unawaona kina Daudi Semfuko, akina Lameck Lawi, Bakari Mwamnyeto na nyota wengine wengi, ndivyo ambavyo utaona taarifa za Bakari Msimu. Lakini kwa sasa hili ni nyota wa Coastal Union.
Lakini kwa tetesi binafsi umezisikia,
Sijazisikia, wewe ndio unanifanya, yaani wewe ndio unanisikilizisha.
lakini kwa kiwango chake unakionaje kwa upande wako ukireti na baadhi ya wachezaji ambao wako pale Coastal Union?
Yaani kuona ligi kuu kuna mawinga wachache sana kama Bakari Msimu. Ni one of the best wingers ambao wako ligi kuu ya NBC. Hata sisi wenyewe tunajivunia kuwa na mchezaji kama Bakari Msimu. Taifa kiujumla tunajivunia, ndio maana hivi sasa kwa national team call up yupo na ameingia kambini kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho inakwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki kwenye hii ratiba, kwenye hii kalenda ya FIFA. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sisi tunajivunia kuwa naye, ni zao letu, sio kwa kubahatisha, kuanzia timu ya under 17, under 20 na sasa hivi anaitumikia timu ya timu na ni nahodha msaidizi wa pili wa Coastal Union. Kwa hiyo tunajivunia kuwa naye, ni talent kubwa ambayo tunaona namna ambavyo watu macho yanawatoka, na sisi tuko tayari kwa mazungumzo. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji huduma ya Bakari Msimu, aje mezani tukae tuzungumze, tuone namna ambavyo biashara inafanyika. Sisi sio wachoyo, tukifika makubaliano tutapatiwa mchezaji kama ambavyo tumefanya hapo awali.
Mbona unasema mkataba wake uko mwishoni kabisa? Au mkataba wake ukoje?
Nani kasema mkataba wake uko mwishoni?
Ndio mimi sasa nasema taarifa ambayo nimesikia kwamba mkataba uko mwishoni.
Sasa unasema unauliza ama unathibitisha?
Nataka uthibitishe sasa kwa sababu kama kuna doubt za baadhi ya wadau.
Hapana, hapana, hapana. Bakari bado ana kandarasi na Coastal Union.
Ya muda gani?
Ni tetesi. Okay, kuna vitu vingine ni close ambavyo ni vya kitaasisi zaidi. Lakini kwa anayetaka huduma ya Bakari akija mezani ndo ataambiwa mkataba uko muda gani na mauzo yake ni bei gani. Hayo mambo yote ni ya ndani ambayo ukija sasa unataka biashara kupata huduma huyo mchezaji, tutakueleza na utafahamu. Ikumbukwe kisheria si ruhusa kuzungumza na mchezaji akiwa na mkataba zaidi ya miezi 6. Si unaelewa vizuri hilo jambo eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama pia si ruhusa kuzungumza na mchezaji akiwa na mkataba zaidi ya miezi 6, pia si ruhusa kutamka kuhusu huduma yake akiwa na mkataba zaidi ya miezi 6. Ili umpate na
Kwa ana mkataba kumbe zaidi ya miezi 6.
nikimaanisha zaidi ya miezi 6 inaweza kuwa hata ni miaka 4.
Ndio.
Sijui umeelewa, inaweza kuwa ni miaka 4, miaka 3, mwaka mmoja, miaka 2, hata miaka 7 inawezekana. Ni zaidi ya miezi 6 hauruhusiwi kuzungumza na huyo mchezaji. Ila mchezaji akiwa amebakisha mkataba wa miezi 6 unaweza kuzungumza naye. Nafikiri hapo nimeweka sawa eh?
Nimekupata vizuri sana.
Kwa hiyo mengine yote yatajiri. Kama kuna jambo linaendelea kuhusu huyo mchezaji au kumtoa au biashara, sisi tutatoa taarifa official na tumekuwa tukifanya hivyo kwa mara nyingi.
Aliyekwama kipindi hicho kilikwamisha kitu gani? Maanake umesema Yanga na Simba alikuwa anamhitaji Bakari Msimu uliopita.
Nimesema ilizungumzwa kama ambavyo unazungumza sasa, yaani kwenye hizo hizo tetesi hakukuwa na offer official ambayo ilikuja mezani na ambayo sisi tumeipokea official, lakini nakwambia ilizungumzwa kama ambavyo unaniambia, unaona mitandaoni, na mimi nilikuwa naona hiyo mitandaoni kama tetesi. Ni sehemu ya football, lakini haimaanishi kwamba ofa ilikuja mezani si mambo akashindikana, si vitu vikakwamisha. Hapana, hamna ukweli juu ya haya.
Yote katika yote, umesema kwamba mko tayari kumwachia endapo kama watu akija mezani. Unafikiria anapenda sana kwenda upande wa Yanga au upande wa Simba? Kwa upande wako ukimwona.
Ndugu yangu, utakuwa unanigeuza shehaya. Kuna shehaya alochangamka. Yaani mimi ninachojua ni kwamba
Inawezekana ukajua kwamba anafurahia sana kuvaa kwa sababu anafurahia kwa sababu Coastal Union,
ninachojua Bakari anafurahia kuwa Coastal Union. Hicho ndo ninachojua kwa sababu niko hapa.
kwa sababu Kwa sababu Coastal Union wanavaa jezi nyekundu, huenda kama anazipenda sana nyekundu kwa akajiunga na Simba.
Sasa hapo umesema wewe, sio mimi, hao maneno sio ya kwangu, umesema wewe. Ila ninachokijua cha uhakika ni kwamba anaipenda Coastal Union na yuko Coastal Union. Na wachezaji akiwa kwenye timu husika, hapo ndo mapenzi yake yalipo, sababu ndo kazini kwake. Kwa hiyo ukiniambia nianze kueleza kuhusu makadirio eti anapenda wapi, anatamani kwenda wapi, ndugu yangu, nitakuwa nimeingia kwenye nafsi yake kuona? Hapana, yani nitakuwa nimenigeuza mpiga ramli wa kiwango cha lami. Ila kwa sasa ninachokijua anaipenda Coast, ndio maana yuko hapa anacheza kwa kujituma, na pia ni nahodha namba 2 wa Coastal Union.
Basi bwana Diego, mimi nikushukuru sana, ila najua msimu huu Bakari Msimu hawezi, msimu unaofuata, mimi naamini msimu unaofuata Bakari Msimu hatakuwa kikosi cha Coastal Union kwa sababu watu wenye fedha wanamhitaji.
Na sisi pia tunahitaji hizo fedha. Si ajabu sisi kuuza wachezaji.
Kwa hiyo Simba na Yanga walete hizo fedha kwa Bakari Msimu.
Nafikiri unajua how much tulimuuza Bakari Selemani Daudi Semfuko kwenda Simba.
Ndio.
Na pia unajua how much tulimuuza Lameck Lawi kwenda Young Africans. No, kwenda Lakini super captain mchezaji wetu ambaye tunampenda kwa mahaba aliondoka hapa Bakari Mwamnyeto kwenda Young Africans.
Azam. Ndio.
Kwa unajua hilo deal ilifanyikaje na how much. Kwa hiyo sisi ni watu ambao ni tunaweza hizo biashara na tunapenda na tunatoa fursa kwa wachezaji. Kwa hiyo ikija hela nzuri mezani ambayo sisi tunaona hii inatufaa, tunaweza kumuuza mchezaji. Mara ya kwanza kufanya hivyo. Kwa watu wa karibu, milango iko wazi, karibuni.
Kwa Simba wasijivutevute, waje mapema hapo. Yanga wasijivutevute, waje mapema, milango iko wazi, ni pesa zao tu.
Hata wewe kama una timu yako inaitwa Lugano FC, njoeni msijivutevute.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Shukrani.
Asante. Ya, ni Diego ambaye nilikuwa napiga naye story hapa, tukipiga story kuhusiana na mchezaji Bakari Msimu, mmoja kati ya wachezaji ambao anachezea kwenye kikosi cha Coastal Union, akichezea timu za vijana akampandisha na amekuwa akifanya vizuri kwa sasa. Mchezaji huyo anahitajika za ndani kabisa, wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji kutokana na uwezo wake ambaye amekuwa akiuonyesha, lakini Young Africans nao wanataka sehemu ile anaokaaga Buba ile aende kukaa Bakari Msimu. Ni moja kati ya wachezaji ambao huenda akaongeza value, na kumbuka huu ni mchezaji wa ndani, kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga wanakihitaji kupitia kwa kijana ambaye sasa hivi kaitwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa, Taifa Stars, Bakari Msimu ambaye anacheza pale Coastal Union. Usajili wa dirisha kubwa, huenda akadondoka pale katika viunga vya Kariakoo. Inawezekana ikawa Yanga au ikawa Simba. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana, mpaka wakati mwingine.